Yes, oh Jehovah God. Twende mbele za Bwana, tuendelee kumwabudu. Endelea kumwambia Bwana ni asante. Endelea kumwambia Bwana anastahili. Endelea kumwambia Bwana kuna mwingine kama yeye. Father, we give you praise, oh God. We worship you, Jehovah God. We glorify your name. Baba, ni asante kwa sababu ya mwezi wa kwanza. Tunamaliza, hii ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa kwanza. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante. Amekubeba Jumapili zote za mwezi wa kwanza. Ambia Bwana ni asante. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa fadhili zako Bwana. Tangia tarehe 1 Baba tulipovuka mwaka, Jehova umekuwa pamoja nasi Jehova. Umetubeba tarehe 1 wiki ya kwanza Baba. Bwana, tuliona uwepo wako, tuliona fadhili zako Bwana, ulienenda nasi Jehova. Baba, tunajua ni wengi hawakuweza kuvuka mwaka Jehova, lakini Bwana kwa neema yako Jehova ulituvukisha mwaka Baba, tukaingia mwaka wa 26 Jehova. Tunasema ni asante kwa fadhili zako zilizotuvukisha mwaka huu Jehova. Baba, tangia tarehe 1, tarehe 2 Bwana, leo tuko tarehe 25 Jehova. Tunapoangalia Jumapili ya mwisho ya mwezi Jehova, tunasema ni asante. Thank you Jesus. Asante Bwana vile umeenenda nasi, umetubeba juma baada ya lingine Bwana, umetutangulia Bwana kwa safari zetu Baba. Angalia tumetoka manyumba asubuhi na mapema, wengine Bwana tunatoka kungalipo kuna giza, wengine Bwana tunatoka kukiwa kuna hatujui hata tuwezi ona mahali tunakanyaga, lakini wewe ni Mungu mwaminifu, umetulinda Bwana, umetukinga Jehova. Wiki ya kwanza Baba umetubeba Jehova, umeenda nasi Jehova, umetulisha, umetunywesha Baba, tumekula, tumevaa Jehova, tuko na afya vile tulivyo Mfalme. Tunasema ni asante Jehova, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa rafiki wa karibu Jehova, haujatuacha mfalme wa ajabu. Bwana, tumetoka kwa manyumba, umetupa kazi ya kufanya Baba, tumerauka asubuhi na mapema Baba, tumepata kazi za kufanya Bwana, umetubariki na makazi, umetubariki na biashara, umetubariki na shughuli za kupata mapato Baba, tunasema ni asante Bwana, hatuchukui kwa mzaha mfalme, ya kwamba Bwana umetujalia ya kwamba tuna mahali tunaweza amkia asubuhi tukienda kazi Bwana wa ajabu. Asante kwa kazi zetu Bwana, asante kwa biashara ambazo umetupa Bwana katika mwezi wa kwanza Baba. Tunajua mfalme wa ajabu, kuna wengi waliopoteza kazi wakati wa Januari, wengine walifungua mwezi wakaambiwa kazi zimeisha Bwana, wengine walianza Bwana tarehe 1 lakini wakapoteza kazi katikati ya mwezi mfalme, lakini kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Jehova umetubeba Baba, umelinda kazi zetu Bwana. Tunasema ni asante Bwana, Bwana tujapata mabaya katika kazi zetu mfalme wa ajabu. Tunasema ni asante Baba, asante Bwana kwa sababu ya biashara ambazo umetupa juma mwaka huu Bwana, mwaka mfalme wa ajabu. Unajua kuna wengi ambao walifunga biashara zao wakati ambapo mwaka inaanza Bwana, wengine biashara zilifungwa Bwana, lakini Bwana umeshikilia biashara zetu ya kwamba mwezi mzima Baba tungali bado na biashara tunaamkia Baba. Wengine walipata hasara wakashindwa kuendelea na biashara, lakini Mungu wewe ni wa ajabu, umelinda biashara zetu Bwana. Tunasema ni asante Baba, umeleta wateja kwa biashara zetu katika mwezi wa Januari Baba. Tazama kila na asubuhi Jehova umeleta wateja Baba, hatuchukui kwa mzaha mfalme, maana hakuna yeyote tulisikizana naye, hakuna yeyote tuliita Bwana, wakakuja kwa makazi zetu, wakakuja kwa maduka zetu, wakakuja kwa biashara zetu Bwana, lakini wewe Mungu ulivuta wateja. Tunasema ni asante Baba, asante Bwana, maana umelinda kazi zetu.
Najua katika mwezi huu Bwana, kuna wengine biashara zimechomeka, kuna wengine mioto imeharibu biashara zao, wengine hata mahali walikuwa wanafanya biashara, biashara zilibomolewa Bwana, lakini wewe ni mwaminifu Bwana, umelinda biashara zetu. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya kulinda biashara zetu Bwana. Oh Jehova, usiku na mchana umekuwa mlinzi wa biashara zetu. Tunasema ni asante Baba, asante mfalme wa ajabu, hata kwa sababu ya watoto na jamii zetu. Bwana, umelinda waume wetu, wametoka asubuhi na mapema wakienda makazini. Jehova, umewalinda makazini mwao, umekuwa pamoja nao Jehova, umesimama na wao Bwana, umetulindia waume wameenda makazini wakarudi wakiwa wazima, mfalme wa ajabu. Tunasema ni asante Baba, asante kwa sababu ya waume wetu, hata kama Jehova tuna sababu ingine, tunasema ni asante Baba kwa kulinda waume wetu Bwana. Maana tunajua mfalme wa ajabu, kuna wengi waliagana na waume wao, kuna wengi walianza wa mwaka wakiwa na waume wao Jehova, wengine wamepoteza waume wao, wengine Bwana waume wameaga, wengine hata wengine watafuta waume wao hawajulikani mahali walipo Baba, lakini wewe ni mwaminifu Jehova, umetulindia waume wetu Bwana, umetushikia waume wetu. Tunasema ni asante Baba, asante kwa sababu ya wake wetu Jehova, ambaye Bwana umetupa Baba. Tunashukuru Bwana, hati bado tunaweza kuona wake wetu. Tunasema ni asante Bwana, maana Bwana umelinda wake wetu. Wake wetu wengine wanaamka mapema, wanaamka Jehova kabla ya asubuhi, wanakimbia sokoni marikiti, wengine wanakimbia sehemu mbalimbali kwenda kununua bidhaa Bwana, wengine hata wanaenda makazini, wanaamka asubuhi na mapema, lakini Bwana umewalinda barabarani, umewashika mfalme wa ajabu, hakuna mabaya imewapata Bwana wakiwa kazini Jehova. Tunasema ni asante Bwana, na ndio sababu asubuhi ya leo tunainua ibada ya shukurani. Kama unanisikiza asubuhi ya leo, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante. Angalia yale Bwana amekutendea, angalia vile Bwana amekulinda katika mwezi wa Januari. Hata kama jua imekuwa kali, Bwana amekulinda. Bwana amelinda watoto wako, Bwana amelinda mume wako, Bwana amelinda mke wako, Bwana amelinda watoto wako. Enda mbele za Bwana useme ni asante. Asante Bwana wa ajabu, umelinda maisha ya watoto wetu Bwana. Watoto wetu wametoka asubuhi wakienda mashuleni Bwana, umewaachilia Bwana, wametumia miguu, wameenda kwa miguu Jehova, wengine wametumia magari Bwana, umewalinda Jehova, wameenda shuleni salama, wamerudi nyumbani jioni salama. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya watoto wetu Bwana, asante kwa sababu ya watoto wetu. Kama wewe uko hapa, shukuru Bwana kwa sababu ya wazazi wako. Ambia Bwana ni asante. Asubuhi ya leo tunafungua na kumwambia Bwana ni asante. Ametubeba Jumapili zote za mwezi wa kwanza. Tunamwambia Bwana ni asante. Umetembea nasi Bwana, umepigania maisha yetu, umetetea ndoa zetu, umetetea uhai wetu, umetetea familia zetu, umetetea maisha yetu Bwana. Tunasema ni asante. Wewe kakai, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa ajabu kwa yale ambayo umetutendea katika mwezi wa Januari. Bwana, hata kama vile imekuwa vile imekuwa, wewe umekuwa Bwana, umekuwa mwaminifu, umesimama nasi, umetutetea Bwana, umetulinda na mabaya, umetulinda na wachawi na warongo, umetulinda Bwana na mikuki na mishale inayerushwa wakati wa mchana, inayerushwa wakati wa usiku Bwana, umetulinda mfalme. Tunasema ni asante Baba, tunasema ni asante Jehova, asante Bwana wa mabwana. Ama kweli wewe ndiye Jehova ambaye maandiko inasema hakuna silaha yoyote itakainuliwa kinyume chetu ambaye itafaulu Jehova.
Tunashukuru mwaka huu Bwana, kufika hapo tumefika. Hakuna silaha ya magonjwa iliyorushwa juu yetu Bwana ambayo ilifaulu Jehova. Hakuna silaha Jehova inangoja watu usiku ilifaulu Bwana wangu. Tunasema ni asante Bwana. Unasema ni asante Bwana, asante Bwana wa mabwana, umetulinda na mabaya, umetulinda na maovu Jehova, umetulinda na mipango ya yule adui shetani Bwana, umesimama nasi Jehova, hata wakati tulijihisi tu wanyonge, hata wakati tulihisi hatuna nguvu, Bwana ulikuja ukatutia nguvu, Bwana ulikuja ukatuimarisha. Wakati tulisikia ni kama tunakata tamaa, Jehova ulikuwa pamoja nasi. Hata kama kanisa Bwana, tunarudi Januari hii Bwana, tunapofika mwisho Baba, tunasema ni asante, asante Bwana wa mabwana, umesimamisha kazi yako hapa Mukuru Jehova. Ibada zetu Baba tumekuona kila Jumapili Bwana, umetuongeza Jehova, umejivutia watu wako Bwana, umetupa ibada za baraka, umetupa ibada Jehova za kuinua mioyo yetu Bwana. Tumehisi sauti yako, tumeona uwepo wako mahala hapa Baba, tumekuona ukitenda, tumekuona ukiinua, tumekuona ukiponya, tumekuona ukitenda maajabu. Tunasema ni asante Baba, asante kwa sababu ya washirika, asante kwa sababu ya kila jambo umetuwezesha kufanya katika mwezi wa Januari Baba, kama kanisa na kama huduma tunasema ni asante Bwana, asante kwa matendo yako makubwa, asante kwa uaminifu wako Baba. Tunarudi na kusema Bwana, pamoja na mzaburi Bwana, kama vile alisema na akatangaza, haya ni matendo ya Jehova na yanastaajabisha mbele yako Bwana. Baba, kanisa ilikuwa mara hapa, huduma ilikuwa mara hapa, ni matendo yako Jehova, na tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo Bwana. We give you praise, oh God. Umetusimamisha Bwana. Tulianza na unyonge Baba, tulianza na uchache Baba, tulianza na udhaifu, lakini Jehova umeendelea hata kutuimarisha, umeendelea Jehova kutuhimiza na kututia nguvu. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya neema yako ambayo imetubeba Jehova tangia tarehe 1 Bwana, tangia tulipofungua kanisa hili Baba, tuliifungua na imani, hatukujua vile kutakuwa, hatukujua vile tutaenda Bwana, lakini Baba tangia tufungue katika mwezi wetu wa pili Bwana, tumeona uaminifu wako katika jina la Yesu. Baba ni asante Bwana. Baba tunapokushukuru Bwana, tunasema ni asante Baba, hata kwa sababu ya mwezi wa pili ambayo inakuja mbele yetu. Enda mbele za Bwana, shukuru Bwana kwa sababu ya mwezi wa pili. Ambia Mungu ni asante kwa yale umetuandalia katika mwezi wa pili. Enda mbele za Bwana, mwambie ni asante kwa baraka za mwezi wa pili. Najua wiki hii tunamaliza, tunaingia mwezi wa pili. Jumapili tukipatana, wenda tutakuwa tuko tarehe 2. Ambia Bwana ni asante kwa baraka za mwezi wa pili. Baba, tunatangazia mwezi wa pili ikawe ni mwezi wa baraka. Baba, tunashukuru kwa baraka yako Jehova ambao umeandaa kwa maisha yetu katika mwezi wa pili Bwana. Asante kwa ushindi ambayo umetuandalia mwezi wa pili. Asante kwa miujiza Bwana ambao umetuwekea mwezi wa pili, hata kabla tujafika Bwana, hata kabla tujaona Jehova. Kwa imani Jehova tunasema ni asante. Katika wiki ya mwisho tunakanyaga Bwana, tunashukuru kwa yale umetuandalia. Asante kwa sababu ya Monday, asante kwa sababu ya Tuesday, asante kwa sababu ya Wednesday, asante kwa sababu ya Thursday, asante kwa sababu ya Friday, asante kwa sababu ya Saturday Bwana. Jehova tunashukuru, maana maandiko yako inatuambia na ukatoa ahadi Jehova, wewe ni Mungu ambaye unaenenda mbele yetu Jehova. Ukamwambia Musa, malaika wangu ataenenda mbele yako. Baba, ninashukuru wiki hii, maana tayari Jehova umeshatuma malaika wako wametangulia mbele yetu. Baba, tunashukuru maana tayari umetuma malaika Tuesday, tuna ulinzi ya Wednesday, tuna ulinzi ya Thursday. Baba, ni asante asubuhi ya leo, tunasema ni asante, maana Bwana malaika wako wanaenda kutupigania, malaika wako Jehova watatulinda Jehova, katika jina la Yesu. Baba, tunaanza juma hili hata na kutangaza neno lako kwa kitabu cha Zaburi 91 and verse number 11, Bwana, ambao maandiko inasema hakuna mabaya itakaribia boma yako, hakuna mabaya itakukaribia Bwana. Tunatangazia juma hili likasikie neno la Bwana. Zaburi 91 na mstari wa 11 linatangaza hilo andiko likaongoze maisha yetu, likanene kwa maisha yetu, hakuna mabaya itatupata katika jina la Yesu. Tunapotembea barabara za hapa kwa Ruben Bwana, tunapovuka reli, tunapopita vichochoro, tunapotembea usiku na mchana, tunatangaza hilo andiko, hakuna mabaya itatukaribia Bwana, maana Jehova ni ahadi yako ambao uliahidi Bwana na ukasema Jehova, hakuna mabaya itakaribia boma yetu. Bwana, tunaanza wiki hii na tunatangaza Bwana, utulinde na mabaya yote, utuondolee mabaya yote, utuondolee Bwana visirani vya wiki, utuondolee mikosi ya wiki Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, tunapoamuka Bwana, tunapotembea Bwana, tunaposimama Jehova, wacha Baba tukuone juma hili katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana kwa mipango yako mema hata juu ya maisha yetu Bwana. Tunatangaza juma hili kama vile umenena kwa maandiko Bwana, una mipango mema, unatuwazia mema Bwana kwa maisha yetu Jehova, unatuwazia ushindi, unatuwazia baraka. Natangaza kwa jina la Yesu Bwana, unatuwazia mema in the name of Jesus. Bwana, yakadhihirike wiki hii, mazuri ambayo umetuwazia yakadhihirike wiki hii Bwana. Wacha tutembee na baraka, wacha Baba tuone mkono wako, wacha Bwana ubariki kazi za mikono yetu, wacha milango ifunguke mbele yetu, wacha milango ya baraka ifunguke mbele yetu juma hili katika jina la Yesu. Bwana, kibali chako kikawe juu ya maisha yetu Bwana, tunapoingia na kutoka Baba, tukabebe kibali chako katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hiyo ndio ndiposa Baba, asubuhi ya leo Mfalme, tunaomba ombi ya Yabesi ambaye aliomba Baba akasema, Jehova unibariki kweli kweli. Ah, Jehova, siku ya leo tunaomba ombi ya Yabesi Bwana, tubariki juma hili, bariki maisha yetu, bariki familia zetu, bariki ndoa zetu Bwana, bariki watoto wetu, bariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu. Naye akaomba, Baba, upanue mipaka yangu Jehova. Ah, Jehova, wiki hii wacha tupanulie mipaka, mipaka ya kazi yetu ipanuke, mipaka ya maisha yetu ipanuke. Ah, katika jina la Yesu Bwana, tupanue na utuongoze katika jina la Yesu. Anatangaza juma hili tutatembea kwa wingi, tutatembea kwa kuongezeka in the name of Jesus Christ. Tunaenda mbele za Bwana, ombea wiki hii na uambie Bwana, wacha nikuone katika juma hili, wacha nione fadhili zako, wacha nione mkono wako Bwana, wacha nione neema yako, wacha nione ushindi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wacha nione Bwana ukinitetea, wacha nione Bwana ukinipigania, wacha nione Bwana ukinilinda na mabaya. Ah, Jehova, usiruhusu nikaanguke kwa mikono ya wabaya. Bwana, usiruhusu wiki hili maisha yangu ikaingia kwa matatizo. Bwana, usiruhusu ndoa yangu ikaingia kwa matatizo. Bwana, nilindie watoto wangu Bwana, nitawaachilia asubuhi na mapema wakienda mashuleni mwao. Baba, ninawaombea juma hili, ukawabariki Mfalme, ukawalinde Bwana wa majeshi, ukatembee pamoja nao Bwana wanapoingia na kutoka. Baba, mkono wako wa rehema ikawe juu yao, fadhili zako Baba zikawashikilie katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawaepushe na mabaya in the name of Jesus Christ.
Father, we thank you, Lord. Father, we bless you. We exalt your name, O Jehovah God. Baba, tunatangazia juma hili Bwana, ikawe na baraka juu ya maisha yetu Bwana. Ah, Jehova, tutetee na maadui zetu Baba, tuweke mbali na maadui zetu Bwana, tuweke mbali na mipango miovu Jehova, tuweke mbali Bwana na roho zinaonyemelea, zinaozunguka zunguka Baba, zikitafuta watu wako Baba, tuweke mbali na visirani Baba, tuweke mbali na magonjwa Baba. Tunatangaza wiki hii Mfalme, tutatembea katika afya. Ombe afya yako wiki hii, ambia Bwana akupe afya. Kataa magonjwa inakuja katikati ya juma, kataa magonjwa ya kichwa, kataa magonjwa ya kifua, kataa magonjwa ya miguu Baba. Wiki hii natangaza nitatembea kwa afya katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa Baba itanilaza kitandani, hakuna ugonjwa Baba itaingia kwa miili yangu Jehova, katika jina la Yesu. Ninatakasa hewa hii, itanikubali Jehova. Nakataa magonjwa ya hewa, nakataa magonjwa yanapitia kwa maji, nakataa magonjwa yanapitia kwa vyakula Baba. Ninatakasa miili yangu Jehova. I declare health for my Father. Oh Jehovah God, Biblia inasema ya kwamba utatutunza kwa afya nzuri. Ah Jehova, wiki hii ninaomba ikawe sehemu ya maisha yangu, afya bora Jehova, ikawe sehemu ya maisha yangu, afya bora Jehova, ikawe sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nimejiombea afya, nakataa kuumwa na kichwa, nakataa kuumwa na kifua, nakataa kuumwa na mgongo, nakataa kuumwa na viungo vyovyote yote vya ndani na vya nje Jehova. Nakataa magonjwa ambayo imejificha kwenye damu, hata magonjwa ambayo inajificha kwenye damu, ninakatana nazo Baba, katika jina la Yesu. I declare good health is my portion, Jehovah God. Natangaza afya Bwana ni sehemu ya maisha yangu Baba, natangaza afya nzuri ni sehemu yangu Baba, katika jina la Yesu, kama vile maandiko yanasema ya kwamba kwa mapigo yako Baba tulipata uponyaji Bwana. Natangaza kwa mapigo yako Bwana nimepokea uponyaji kwa mapigo yako Baba. Hakuna magonjwa inaruhusiwa ina sababu ya kukaa kwa mwili wangu, kwa sababu ya mapigo yako Bwana. Hakuna chochote ambacho magonjwa yanarushwa na wachawi, yanarushwa na waganga, yana nafasi ndani yangu katika jina la Yesu. Katika mapigo yako Baba, nakataa magonjwa ya ukoo katika jina la Yesu. Magonjwa inafuata watu kutokana kule walizaliwa, nakataa hayo magonjwa katika jina la Yesu. Baba, magonjwa yote ambayo inafuata damu ninakatana nazo katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo yanangoja watu wakiingia miaka fulani, nakatana na magonjwa hayo katika jina la Yesu. Magonjwa inangojea watu wakiingia miaka za 40, miaka za 50, miaka za 60, miaka za 20, nakatana na magonjwa hayo katika jina la Yesu. Baba, ninakataa magonjwa yote, ninakataa magonjwa yote in the name of Jesus Christ. Baba, kila aina ya magonjwa yote katika jina la Yesu. Magonjwa inangoja watu wakisha safiri wafike mahali, nakatana nayo magonjwa katika jina la Yesu. Baba, naombea afya yangu katika juma hili Bwana, naombea washirika wa hili kanisa, yeyote yule anaitanishwa nasi, naomba Baba Jumapili hii wakatembee kwa afya Baba. Ninakataa magonjwa ndani ya kanisa hili Bwana, ninakataa udhaifu wa mwili katika jina la Yesu. Yeyote yule Bwana amejiunga nasi Bwana, natangaza afya Baba ni sehemu yetu Jehova, afya bora Jehova ni urithi wa maisha yetu Bwana. Tunakataa kila aina ya magonjwa, hata magonjwa mengine Bwana yanarushwa na mikono ya wanadamu. Ninakatana na magonjwa hayo katika jina la Yesu. Ninatangaza afya Bwana, ninatangaza uponyaji wako katika jina la Yesu. Baba, juma hili Mfalme, tukaone wema wako Baba. Baba, Juma hili Jehova, tukatembee kwa afya bora katika jina la Yesu. Father, we thank you, Lord. We give you praise, O Jehovah God. We give you honor, mighty Father. We glorify your name, O Jehovah. Thank you, Father, because you loved us. Thank you, Father, because you are God. You are our God, our protector, Jehovah God, and even our healer, Jehovah God. We declare this is a blessed week, oh Jehovah. We shall walk in power. We shall walk in authority. We shall walk in good health. Father, you shall provide all our needs, oh Jehovah God, in accordance to your word. In the book of Psalms chapter 20 and verse number 4, Jehovah God, the Bible says, oh God, that you shall grant us, oh God, even the desires of our heart, oh God. I pray in the name of the Lord, may you grant us, oh God, the desires of our hearts, oh God, in this week, oh my Father. May you grant us, oh God, the desires of our heart, oh God. Baba, natangaza juma hili ukatupe Bwana kulingana na matarajio na tamanio ya mioyo yetu Bwana. Baba, kuna watu wanatamani makubwa. Baba, tuko na tamanio ya maisha, tuko na tamanio ya huduma Jehova. Kama kanisa Baba, ninatamani tuone kile unaweza ukatenda. Baba, tunatamani utuinue, tunatamani utuongeze, tunatamani Bwana nguvu zako zipatikane miongoni mwetu Baba. Wacha Baba tukakuone, wacha Baba tukaone mkono wako, wacha Baba tukaone fadhili zako, wacha Baba tukaone yale unaweza kutenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunatangaza baraka zako, tunatangaza ulinzi wako, tunatangaza neema yako Jehova ikapelekane pamoja nasi Bwana. Tunaobarikisha hata ibada yetu asubuhi ya leo, tunaiweka mikononi mwako. Tunapokuabudu, tunapokusifu, tunapoliabudu jina lako Bwana, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha nguvu zako, tunakaribisha Roho wako Mtakatifu akapelekane nasi Bwana, akasimame nasi Jehova, akaonekane miongoni mwetu Bwana. Wacha ibada ya leo Jehova ikawe ni ibada ya baraka Baba, ikawe ni ibada tutaona nguvu zako, ikawe ni ibada Jehova utatenda, ikawe ni ibada Bwana utatembea, ikawe ni ibada Jehova itakuwa na nguvu zako. In the name of Jesus we do pray and even believe. Amen, amen, amen.